Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tarehe 22 mwezi wa pili ulikuja kwenye ziara Ngaramtoni na niliwasilisha lalamiko langu la kufungiwa njia miaka 12. Ulitolea maelekezo kwamba eneo hilo wakati wanafanya marekebisho ya hati njia ile ifunguliwe. Na nilivyorudi katika jiji langu walimwandikia notice ya siku 7. Lakini zile siku ziliisha na hajafanya hivyo. Juzi nilikuwa katika ofisi ya mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya akasema atamuita azungumze naye. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimekuwa katika adha kubwa ya kukosa makazi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hebu tuambie hili nilishalielekeza na notice ilishaisha, kwa nini hamjabomoa? Mnamuita kuzungumza nini na mimi nilishaelekeza?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Samani, Mheshimiwa Waziri Mkuu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama kweli amefika kwangu baada ya wewe kuelekeza. Hana zaidi ya siku 3 alipofika kwangu baada ya wewe kuelekeza.
Ninyi mlishafika eneo hilo,
So, eneo hilo tumefika na kuona complications zilizopo pale.
linasubiri nini? Ni nini?
Tumeona complications zilizopo pale ni kwamba huyo mama naye ni mama kama mama mwenzake alivyo.
Umewaita lini?
Tuliwaita, tumekaa nao, lakini tumeshindwa kufikia mwafaka wa kuvunja. Tumepata njia nyingine mbadala ili tuwawezeshe.
Haya basi, kaa na huyo mama, mpe hiyo njia, muelewane, liishe hilo. Mama sogea hapo, malizana na mkuu wa wilaya, wanasema wameshapata njia mbadala. Na wewe ongea. Ongea tu.
Baba, mimi na matatizo.
Sema.
Mimi ni mbovu wa mguu na mkono. Naombaga msaada barabarani na mtoto ana nyama za pua yuko hapo nyumbani, anatakiwa kwenda kutolewa nyama za pua.
Haya, njoo hapa kwa katibu, tutakusaidia. Katibu muone, katibu muoneni. Tena ndugu yangu taweka na mabano, ni mtu wa Singida. Haya, msikilize, chukua na namba yake ya simu. Haya, mpe mwingine.
Waziri Mkuu, mimi na shida. Shida yangu mimi nilihangaika, mama mjane, nimefiwa na mume wangu toka mwaka 1914. Sasa nimehangaika, nimejenga nyumba ya rumu mbili. Ile nyumba ina kieneo kidogo.
Tulieni tumsikilize.
Ile nyumba imebaki kieneo kama miguu miwili.
Ni 2010.
Ameenda balozi wangu wa mtaa, ameenda kutoa maji kwenye barabara za miundombinu hizi za pembeni, akaleta pale kwenye ile nyumba, bado haijaisha.
Tulieni tumsikilize. Ni wapi?
Hospitali ya Murieti, mtaa wa Mlimani.
Nani amefanya hivyo?
Ni balozi na tajiri, ili tajiri nyumba yake isifikiwe na maji machafu yataiangusha.
Mheshimiwa diwani wa eneo hilo. Haya, asante sana, asante sana. Mheshimiwa diwani uko wapi?
Tulia, tulia.
Kule Muriet. Hajafika. Haya, mstahiki meya. Afisa tarafa. Afisa tarafa yuko wapi? Mstahiki meya, kuna balozi moja na tajiri moja ameelekeza maji kwenye nyumba ya mama yetu, itapelekwa na maji. Hebu mchukue huyu mama, tutaongea na mheshimiwa diwani wa eneo husika, afuatilie akapaone ili mlitatue hilo.
Nimepokea mkuu, nimepokea.
Asante sana. Mpe anayefuatia, mpeni babu hapa. Basi sawa. Mpeni na babu hapa amesimama afu mpe hiyo. Sawa.
Baba yangu shikamoo.
Jambo bwana.
Sijambo. Mimi kwa majina yangu naitwa Daudi Raymond. Kero yangu kubwa, baba yangu napitia shida kubwa sana. Mimi nalala nje. Nalala kwenye kibanda cha mama anayepika miogo. Yaani hapa nilipo sina mtu yoyote anayenisaidia na sina kazi yoyote ambayo naweza kufanya. Kero yangu kubwa baba yangu nilikuwa naomba unisaidie. Na pia hapa nilipo kuna vitu navitumia ambavyo ni vigumu kwangu kuvipata.
Pole. Basi njoo hapa utaongea na katibu, mpe na namba yako ya simu kama unayo. Sogea kwa katibu hapo pembeni. Katibu, ongea naye wewe uone tunamsaidiaje. Mwite na yule ndugu mwingine wote. Na yule ndugu mwingine aliyekaa chini pale pia, nenda hapo. Nenda hapo hapo kwa katibu, atakusikiliza ile msaidie. Msogee na yule ndugu mwingine, ndugu yangu mwingine mwenye tatizo la ulemavu.
Ndugu Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Nendeni wote kwa katibu pale, mtasikilizwa tu na tutawasaidia. Ehe.
Ndugu Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mimi nilikuwa nikifanya kazi hapo kwenye mchanga hapo Bauda, kulikuwa na Bauda. Sasa leo sio kasa waambie wenzako walikuwa wakilipa kwa tipu 5,000, sasa waambie walipe kwa laki kwa mwezi. Nikawaita nikawakusanya pale, bado kwamba jamani, taja sasa mlipe laki kwa mwezi, msipe 5,000 tena kwa tilipu. Basi wakaanza kugombana, wakaja wakanipamia, wakanisukuma nikavunjika mkono. Na sina huduma yote mpaka sasa.
Ni nani hao?
Mkono umevunjika huu.
Nani waliokupamia? Nani hao walio?
Hakuna anayemhudumia, na hao vijana bado wapo.
Nani yeye alikupamia?
Ima na Lelo
Wako wapi?
wako hapa hapa na wanafanya shughuli hapo.
Haya, afisa tarafa yuko wapi? Wa tarafa inayohusika. Njoo kwa mkuu wa wilaya hapa muunganishe na afisa tarafa ashughulikie. Sogea hapo. Msikilize mama mwenye mtoto mdogo.
Shikamoo Mheshimiwa Waziri.
Unaendeleaje?
Nimekuja na kero yangu. Baba wa watoto amewakimbia, mimi na watoto watatu. Alikuwa amemwanzishia mtoto shule ya private. Ile shule ya private nimeenda pale, wakaniambia siwezi kumtoa mtoto pale bila uhamisho. Sasa nilikuwa naomba unisaidie kwa sababu mtoto wangu mpaka sasa hivi ninavyozungumza yupo nyumbani hasomi. Elimu yake inaenda ikididimia, inaenda ikishuka chini. Nilikuwa naomba unisaidie, manake katika hali moja hali nyingine sina uwezo wowote, hata kazi yenyewe ya kufanya sina. Naomba unisaidie mheshimiwa.
Anasoma wapi na baba yao ameenda wapi?
Baba amekimbia, mimi sijui mpaka sasa hivi alipo.
Amekimbia ameenda wapi?
Aliondoka tu kwa njia ambayo ya kutatanisha.
Haya, onana hapo na katibu. Tutafuatilia tuone. Chukua namba yake ya simu, tutafuatilia tuone aina namna ya kumsaidia. Mpewe mama hapo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Mimi nimekuwa nateseka muda mrefu, nakaa nyuma ya hiyo baa hapo inaitwa Shisha. Ni miaka karibia 7 nikiwa nateseka na mafuriko. Juzi wakati mvua zinanyesha tena mafuriko anakuja anaingia ndani, napata hasara nyingi, watoto hawaendi shule, nateseka. Lakini kuna bwana mmoja anaitwa Mona Bani, kuna ukuta wake umevunjika, ni mara nyingi namuomba ajenge huo ukuta, hataki kujenga ule ukuta. Kwa yale maji yakitoka kwenye hiyo gereji yake anarudi huku nyumbani kwangu yote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba unisaidie, ni kero ya muda mrefu. Naomba unisaidie, niko chini ya miguu yako.
Haya, asante. Njoo na wewe kwa DC hapo. Mheshimiwa diwani wa eneo hilo yuko wapi? Mheshimiwa diwani, bwana, hebu tukaongee na huyo mama akawaonesha hilo eneo. Nimalize hilo. Haya, mpe huyo ndugu hapo. Mpe mwenye.
Waziri Mkuu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Waziri Mkuu, mimi nimekuja kukushukuru.
Yuko wapi?
Niko hapa nimekuja kukushukuru Waziri Mkuu. Mimi ni yule mama mtoto Isa aliyoniombea msaada, nikaenda kwenye matibabu. Waziri Mkuu, nakushukuru sana wewe baba, Mungu akutunze. Ninaumwa bado sijapona, lakini nilikuwa kitandani nikasema siwezi, leo amefika, lazima nikamshukuru mimi mwenyewe, nikuone uso nikushukuru. Umenisaidia sana Waziri Mkuu, na sio kwamba nimepona, bado naumwa, na mpaka saa hizi nimehamishiwa hospitali KCMC Moshi. Waziri Mkuu, mimi bado natibiwa na bado nitaenda kulazwa wiki inayofuata, anaenda kufanyiwa operation.
Haya.
Waziri Mkuu, nakushukuru.
Haya, sogea. Haya, asante sana. Sogea kwa katibu, tutakusaidia. Tutakusaidia. Sogea hapo, tutakusaidia. Muone, nenda kwa katibu hapo.
Utaniangusha mama.
Nenda kwa katibu hapo, tutakusaidia. Haya, mpe mwingine, mpe ndugu yetu, mpe mwingine. Mtasikilizwa wote, msiwe na shaka. Mtasikilizwa.
Mheshimiwa, mimi nina shida kidogo, lakini kwa upande wangu ni kubwa. Mheshimiwa, mimi nina nyumba ambayo haijaisha, lakini nyumba ninayeishi kwa sasa hivi naishi kwenye mazingira magumu, na mimi nimevunjika mgongo unavyoniona hivi mheshimiwa. Nachokuomba mimi sitaki maneno mengi, naomba baraka zako wewe na mbunge wangu Mheshimiwa Makonda, mniezekee ile nyumba nihamie hata kama haijaisha, kwa heshima.
Haya, njoo kwa mbunge hapa.
Maiki iko wapi? Ni